Bwana asifiwe. Wakati unapoitwa Mkristo au unapopata neema ya kuingizwa katika mfumo wa kuitwa Mkristo, unatakiwa kutambua mambo haya yafuatayo. Kumbuka, nasema utangulizi, sijaingia kwenye somo. Amen. Ni mambo ya kuzingatia ili uweze kusoma maandiko na kuelewa Biblia. Nataka nitangulie kusema hapo. Ukishakuwa umeokoka, ukamwamini Kristo kuwa Mwokozi wa maisha ya kwako, na unataka kutembea na kile ambacho Mungu anataka, unatakiwa kuwa na mambo yafuatayo uyazingatie ili uweze kusoma maandiko na kuyaelewa ili uweze kuifahamu Biblia. Amen. Jambo la kwanza, kumbuka ni utangulizi. Haleluya. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa umeelewa kwamba unaposoma Biblia yale ni maandiko. Kwa hiyo jambo la kwanza, ufahamu ya kwamba Biblia ni maandiko. Unaposoma uelewe maana ya maandiko. Narudia kwenye eneo hilo kwa yule ambaye anaandika, mambo ya kuzingatia ili uweze kusoma maandiko na kuelewa Biblia. Jambo la kwanza, ujue maandiko na maana yake. Haleluya. Maandiko na nini? Na maana yake. Jambo la pili, unatakiwa uelewe maandiko na maana yake katika mwili. Uelewe maandiko na maana yake katika mwili. Hilo ni la pili. Jambo la tatu, maandiko na tafasiri yake katika roho. Maandiko hayo hayo unatakiwa uyaelewe tafasiri yake katika roho. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, unatakiwa pia ujue hili, maandiko na tafasiri yake ndiyo neno. Maandiko na tafasiri yake ya hayo maandiko ndiyo neno. Kwa mantiki hii, ukisoma maandiko bila tafasiri yake sio neno, ni maandiko. Kwa hiyo unaposoma maandiko usipojua tafasiri yake, wewe hujajua neno, maanake huna neno, una maandiko. Kwa lazima pia ujue maandiko na tafasiri, ufahamu kwamba maandiko na tafasiri yake ndiyo neno. Jambo lingine ni hili, kuna neno katika mwili. Ulifahamu hili? Kuna neno katika mwili. Sasa sijui inaenda kwa kasi kwa wanaoandika. Kuna watu wanaopenda kuandika, wanakuja kidarasa safi sana, lakini Kama tumepita shule kidogo, kwa anayeandika tulijifunza habari za dictation, najua vizuri imla. Bwana asifiwe. Kuna neno katika mwili, ulipata kulifahamu hilo pia la kuzingatia. Lakini pia unaposoma maandiko, mambo ya kuzingatia, lingine la kuzingatia ni hii: kuna neno katika roho, kuna neno katika mwili, lakini pia kuna neno katika nini? Katika roho. Jambo lingine ni hii, kuna Biblia inayoonekana. Wakati umeshika Biblia hii, uelewe hivi, hii inaonekana na maandishi yake tunayaona humo ndani, yanaitwa maandiko. Lakini kuna Biblia isiyoonekana. Hii ni Biblia inayoonekana. Ulijua hilo kwanza. Kwa nini? Kuna kitu unachokisoma huku kinaitwa maandiko na kimeandikwa kwa vitu vinavyoonekana. Unavifahamu wewe kwa ufahamu wako wa kawaida, unavijua viko humu, vimeandikwa. Ni Biblia inayoonekana. Haleluya. Lakini kuna Biblia isiyoonekana. Biblia isiyoonekana kwa maana ya tafasiri ya kile unachokijua kilichoandikwa hapa, tafasiri yake ni Biblia isiyoonekana. Kwa hiyo kuna sehemu mbili. Biblia hii inayoonekana ni maandiko. Biblia isiyoonekana ni tafasiri ya maandiko, inaitwa rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Unaweza ukajenga maswali mengi duniani alafu ukakosa majibu yake kama utaenda tofauti na mfumo unaotangazia hapa. Bwana asifiwe. Nimesema kuna Biblia inayoonekana na kuna Biblia isiyofanya nini? Na nimesema Biblia inayoonekana ni hii ambayo wewe unayo na ina maandiko ya vitu ambavyo vimeandikwa ambavyo unaweza kuvifahamu na kuvifasiri mwenyewe kwa sababu unavijua. Amen. Lakini tafasiri ya hayo maandiko ni Biblia nyingine tena ambayo unahitaji kujua tafasiri zake katika ulimwengu usioonekana. Amen. Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Jambo lingine ni hili: tafasiri ya maandiko katika mwili ni katika vitu vinavyoonekana katika macho ya nyama. Unatakiwa kujua hili. Nazungumzia mambo ya kuzingatia ili uweze kusoma maandiko na kuelewa Biblia. Amen. Naeleweka vizuri? Sasa ili uweze kuelewa Biblia, uelewe jambo hili pia kwamba tafasiri ya maandiko katika mwili ni katika vitu vinavyoonekana katika macho ya nyama. Hayo ni maandiko. Bwana asifiwe. Tafasiri ya maandiko katika mwili ni katika vitu vinavyoonekana, ni katika vitu vinavyoonekana kwa macho ya nyama au katika macho ya nyama. Amen. Kingine ni hiki: tafasiri ya maandiko katika roho ni katika vitu visivyoonekana katika macho ya nini? Ya nyama. Hapo juu kidogo kwenye eneo la tafasiri ya maandiko katika mwili, ongeza kitu kimoja pale, uweke bracket pale, maana yake kitu chenye umbo au katika umbo. Tafasiri ya maandiko katika mwili ni katika vitu vinavyoonekana katika macho ya nyama, kwa maana ya kitu ambacho kina umbo. Amen. Lakini tafasiri ya maandiko katika roho ni katika vitu visivyoonekana katika macho ya nyama, yaani kitu ambacho hakina umbo ila kina maana yake.
Amen.
Amen.
Zingatia haya mambo. Lingine la kuzingatia ni hili: maandiko katika Biblia ni lugha ya picha ya vitu vilivyoumbwa katika uumbaji halisi ili kutufundisha sisi katika uumbaji mpya wa roho. Lazima hili ulielewe vizuri unaposoma Biblia ili ulielewe. Amen. Lielewe na hili kwamba maandiko katika Biblia hii, maandiko katika Biblia hii ni lugha ya picha ya vitu vilivyoumbwa katika uumbaji halisi ili kutufundisha sisi katika uumbaji wa roho. Amen. Narudia sentensi hii. Maandiko ya Biblia ni lugha ya picha ya vitu vilivyoumbwa katika uumbaji halisi ili kutufundisha sisi katika uumbaji mpya wa roho. Maandiko katika Biblia ni lugha ya picha ya vitu vilivyoumbwa katika uumbaji halisi ili kutufundisha sisi katika uumbaji mpya wa roho. Hata kama unaenda polepole hapo utakuwa umefika. Jambo lingine la kufahamu ili uweze kusoma Biblia na kuielewa ni hili: maandiko ni kivuli cha mambo ya rohoni. Amen.
Amen.
Maandiko ni kivuli cha mambo ya nini?
Ya rohoni.
Ya rohoni. Haya maandiko asili yake ni ya nini?
Ya rohoni.
Ni ya rohoni. Kwa hiyo maandiko ni kivuli cha mambo ya wapi? Ya rohoni. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ambalo nataka ulielewe ili uweze kusoma Biblia na kuielewa ni hili: maandiko ni mfano. Maandiko ni mifano. Hii Biblia, maandiko yaliyoko humu ni mifano. Narudia sentensi hii: maandiko ni mifano, yanahitaji tafasiri ili kupata neno, yaani pumzi ya Mungu kwenye haya maandiko. Maandiko ni mifano, yanahitaji tafasiri ili kupata neno, kwa maana ya au yaani pumzi ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii naifunika namna hii, unaingia kwenye somo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sitakuwa umenipata vizuri. Somo hili nisikwambie kitu kimoja. It is very important. Ni jambo muhimu sana kulielewa. Ndio maana nahitaji uwe be careful kupita kiwango cha kawaida, kwa sababu utatoka Mkapa kama sio Kikwete. Haleluya.
Amen.
Hiyo kwenye credit ifute. Haleluya. Haleluya. Ipo siri ya kuyafahamu haya mambo.
Kwa sababu moja tu ambayo mwalimu asubuhi amesema, tumekuwa wavivu sana sisi kupenda maarifa kwa maana ya mafundisho. Ndani yetu tumejawa na mahubiri, hatuna mafundisho. Ninaposema mahubiri ninamaanisha hivi, hata sasa ninapokuwa na hutubu na hubiri, lakini iko tofauti ya kuhutubu